Naitwa Prophet Bishop Elisha Muliri nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania, Kinondoni Studio, nyuma ya ofisi ya Dar Express, na ni kiongozi wa kanisa na ni miongoni mwa watu ambao wanataka amani Afrika kuanzia nchi ya Tanzania na nchi zote jirani, na sisi tunaombea nchi yetu na viongozi wetu waweze kusimamia nchi yetu vizuri na amani ya Mungu iweze kutawala. Leo ikiwa ni Ijumaa Kuu ambayo Wakristo wote duniani wako kwenye msimu wa Pasaka. Pasaka ni kipindi ambacho watu wanakumbuka kazi ambao Bwana Yesu amefanya ya kukubali kuutoa uhai wake kwa ajili yetu sote. Na msimu huu ni msimu ambao Wakristo hawasherekei kwa huzuni, lakini wanasherekea kwa furaha kwa ajili ya ukombozi. Maana yake Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Na kama asingekufa Yesu na kufufuka, umuhimu wa kanisa usingekuwa na maana. Kuitwa Mkristo kusingekuwa na maana, ama kuitwa mtu ambaye umeokoka kusingekuwa na maana, kwa sababu kufufuka kwa Yesu ndio kunaonesha kwamba kanisa liko hai, na ndio kunatupa ujasiri hata sisi kwamba Bwana wetu ameshinda kifo na mauti, na kwamba Bwana wetu ni shujaa ambaye amekufa na kafufuka. Yesu ambaye ni Masia, tena ni mtume, tena ni nabii mkuu ambaye tunamwamini sisi, majira kama haya ya Pasaka ndio tunashuhudia kwamba alikufa kifo cha msalabani na akafufuka. Na wakati huo walimvika taji la miiba wakijua wanamtesa, kumbe wanatangaza kwamba mfalme lazima avae kofia ya kifalme. Na sisi tunashuhudia kwamba Yesu Kristo ni Bwana na hatuna mashaka ya kulitangaza jina lake, maana amesema mwenyewe, atakayenisikilia haya duniani mbele za watu, nitamsikilia haya mbele ya Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo tunayo ujasiri wa kusimama kutangaza habari njema ya ufalme, kwa sababu tunayemtangaza ameshinda kifo na mauti. Tunayemtangaza amekufa na akafufuka, na mwenyewe amesema yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba akiwaombea watakatifu. Kwa sababu Pasaka hatuna huzuni sisi Wakristo siku ya Pasaka tunashukuru Mungu kwa kazi Yesu alifanya msalabani, maana kwa ajili ya hiyo ndio sisi tuna nguvu. Kipindi ambacho tupo ndani Tanzania sasa hivi, kwanza sisi ni kipindi cha kutafakari, kwa sababu Biblia inasema wakati wa furaha furahi na wakati wa huzuni tafakari. Sisi ni wakati ambao tunatakiwa tutafakari ni kitu gani Mungu anataka kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ni nini Mungu ana mpango nayo kwa ajili ya nchi hii, kwa sababu tumepitia katika kipindi cha kupoteza rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli marehemu, na sasa hivi Mungu ametupatia rais mpya, mama yetu Samia Suluhu, ambaye amekuwa baraka kwetu sote na tumeona mwanzo wake mzuri, na tunajivunia kwamba sasa hivi tumepata rais tena imepita kwa amani na salama. Ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu ambalo shetani hawezi kufurahia jambo kama hili, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wote wameridhika na watu wote wamefurahi na watu wote wako tayari kumuunga mkono. Hata sisi wachungaji, maaskofu, viongozi wa dini tumefurahi na tuko tayari kumuunga mkono katika kazi hii ambayo amepewa na taifa na Mungu mwenyewe ameruhusu, maana kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Wengi walikuwa wanafikiria mwanamke hawezi weza, mwanamke hataweza, lakini nataka nikwambie, Mungu akiona moyo ulio tayari huuchagua ule moyo ili ufanye mapenzi yake na makusudi yake. Mungu hana jinsia. Mungu anaitwa Baba sababu ya mambo anayoyatenda kama Baba, na tunamuita Mungu sababu ni Mungu aliye juu ya kila kitu, lakini akitaka tenda kitu chochote anakitenda kupitia mtu yeyote. Na mimi nataka tuondoe wasiwasi, tuondoe mashaka.
Mama yetu Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, anaweza pamoja na Mungu na pamoja na maombi yetu ataweza. Kwa sababu ya kipindi hiki ambacho kila mtu anapewa ofisi mpya na viongozi wanapewa majukumu mbalimbali, anapewa idara yake huku na huku, ni muda ambao unatakiwa wewe ambao umechaguliwa kwamba kiongozi kwa idara fulani ama kwa ofisi fulani uoneshe kwamba unaweza fanya vizuri zaidi ya mahali ambapo ulipokuwepo, kwa sababu taifa sasa hivi linawategemea nyote viongozi, raia, wachungaji, viongozi wengine wanawategemea, na tunataka Tanzania yenye amani, Tanzania yenye ushindi, Tanzania yenye msimamo, Tanzania ambayo itaendelea hata vizuri zaidi ya mwanzoni. Kwa hiyo ukipewa ofisi mahali, tunatarajia tuone kwamba unafanya vizuri zaidi ya jinsi ulikuwa kwenye ofisi ya kwanza, na ninajua wote waliochaguliwa ni majembe na wanaweza kufanya vizuri. Wengine wao ninawafahamu kwa mbali na wengine kwa karibu, ninawajua kwamba wanaweza wakafanya vizuri, na Mungu kabisa amemtumia na rais wetu mama yetu Samia Suluhu kwa kuweza kuwachagua hawa watu kwa sababu amewaamini kwanza, na pia sio yeye peke yake, hata Mungu anawaamini. Na la tatu, sio Mungu tu peke yake, hata sisi raia na viongozi tunawaamini kwamba kwa maombi na kwa neema ya Mungu mtafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo jitahidini sana, imani yetu muilee vizuri, ili tuendelee kuwaamini hata miaka ijayo, tuendelee kuamini kwamba tulichagua viongozi bora na watatulinda bora na nchi wataiendesha bora.